Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language, na video hii ya leo tutaenda kuona jinsi gani ya kusoma data kutoka katika file na kuzifuta katika program zetu. So katika video zilizopita tuliweza kujifunza namna gani ya kuopen file na jinsi gani ya kuweza kuandika ndani ya faili hiyo ambayo tutaifungua, na tayari sasa kwa ajili ya kwenda kusoma data zilizomo ndani ya file. Sasa kama faili itafunguliwa kwa ajili ya kusoma, manake tutatumia ile modi ya R. Tumezoea kutumia hii modi ya W tulipokuwa tunahitaji kuandika data fulani katika faili zetu, lakini sasa tunahitaji kwenda kusoma, so tutatumia hii modi ya R. Basi unaweza kutumia method ya read yenye kupatikana katika file object. Tunakutana na method nyingine hapa. So kule mwanzoni tulikuwa tukitumia method mfano hii ya write, lakini pia tuliona kuna method ya close ambazo zinapatikana pia katika file object zetu. Sasa leo tunakutana na method nyingine ambayo tutakwenda kuitumia ambayo ni ya read, itakayokwenda ku read zile data zetu ambazo zinapatikana ndani ya zile file zetu. So utakuwa na uwezo wa kuweza kusoma content zote zilizomo katika file na kuzivuta katika memory. Pale ambapo unaita method yako ya read inakwenda ku return content za faili kama ni string. Okay, tutakwenda kufanya hapa mfano muda si mrefu, alafu tutaona jinsi ambavyo tunaweza kuvuta sasa zile content zilizomo katika file na kuzidisplay katika programu yetu. Kwa mfano tufanye simple program hapa ambayo tutaweza kutumia method hii ya read ambayo ndo kwanza tunaanza kuitumia katika video hii kuweza kuread sasa content zetu zilizomo katika file yetu ya ile ambayo tumeitengeneza katika video iliyopita ya philosophers.txt. Unakumbuka ile file katika video iliyopita hii hapa philosophers.txt, tuka add hawa philosophers watatu na tukaona tayari katika faili yetu kuna hizi line tatu. So tukatumia faili hii hii ambayo tulitengeneza video iliyopita kuweza kuread katika hii file na kuvuta hizi data zilizomo na kudisplay katika programu yetu. Ni very simple. Cha kufanya cha kwanza kabisa, wacha tutengeneze faili yetu hapa ya hiyo program ambayo tutaenda kuitengeneza, na faili hii tuiite file_read.py. Simple tu kama hivi, click enter. Then kitu cha kwanza cha kuweza kufanya ni kudefine main function yetu. So define main function kama kawaida. Then ndani ya main function kutafata hayo mambo yetu ambayo tunahitaji kwenda kuyafanya. So kitu cha kuzingatia, lazima tuwe na variable ambayo itakwenda ku reference ile file object yetu. Kwa hiyo nitatengeneza hapa variable yangu ya infile, nitaiita hivyo, ambayo itakuwa ni sawasawa na function yetu ya open. Kumbuka unapohitaji kufanya kazi na file lazima kwanza uopen hiyo file yako. Sasa haijalishi unahitaji kuopen kwa ajili ya kuandika ama kuread tu, lakini lazima uweze ku call hii function ya open. Na humu ndani tunafahamu tunaweka argument za aina gani. Argument ya kwanza ile file ambayo unahitaji kuifungua. Kwa sisi faili yetu ni hii philosophers.txt. So path ya kufika hadi katika faili hii tushaitumia katika video zilizopita. So mimi nitakuja huku katika faili zangu zilizopita na nitacopy tu hii path ya kunifikisha hapa, Control C, tarudi katika faili yangu ya sasa, nitaipaste hapa, Control V, na baada ya hapo argument inofuata koma, tunaweka ile mode ambayo tunaenda kufanya nayo kazi, ambayo sisi hapa leo tunaenda kufanya kazi na mode hii ya R. Bila kusahau kuweka ile R prefix ili hizi backslash zetu zisilete error yoyote ndani ya hii path yetu hapa. So baada ya kuweza kutengeneza function ya open tayari, manake hapo tumeshafungua ile faili yetu kwa ajili ya kuread. Kumbuka tumetumia hii R mode, so tumeshafungua kwa ajili ya kusoma kile kilichomo ama kuvuta kile kilichomo katika programu yetu. So wacha tutengeneze variable ambayo itakwenda kuhifadhi hizo content zitakazokuja kutoka katika hii faili ya philosophers.txt. So file_content kama hivi, then sawasawa na tutachukua variable yetu hii ya infile ambayo inakwenda ku reference file object yetu tunayofanya nayo kazi hapa. So nitaandika infile dot, tunaandika sasa method yetu ya read ambayo ndo kwa mara ya kwanza tunaitumia leo, itakayotuwezesha sisi kuweza kuread kile kilichomo ndani ya hiyo faili yetu. So baada ya hapo to close faili yetu kwa sababu tutakuwa tumemaliza. Okay, so infile dot close. Then baada ya kuclose file yetu, wacha tu print sasa Hii variable yetu ya file_content. Kumbuka variable hii itakwenda kuhifadhi ile value ambayo inatoka katika faili yetu kwa kupitia hii method ya .read, na hiyo value ambayo itapatikana katika faili yetu itahifadhiwa ama itakuja katika hali ya string. So hapa tuta print tu print file_content, then itakuwa tayari zile content zilizomo katika file zitasomwa na kuvutwa katika memory, na programu yetu itaweza kudisplay content hizo zikiwa katika string moja tu ambayo imehifadhiwa katika hii variable ya file_contents. So hapa tayari wacha tu call main function yetu main. So tukirun programu yetu hapa sasa hivi run, unaona kile ambacho kimetoka John Locke, David Hume, Edmund Burke ni zile string ama yale majina ya philosophers tuliyoweka kupitia katika video iliyopita ambayo yapo katika faili yetu ya philosophers.txt. So tumekuwa na uwezo wa kuweza kuread kutoka katika faili yetu. Kwa hiyo unaweza kutumia hii method ya .read kuweza kufanya hivyo. Zingatia mode ambayo umetumia hapa katika kuopen hiyo faili ambayo unakwenda kufanya nayo kazi. So ni very simple kama hivi, lakini sasa ingawaje hii read method inatuwezesha kusoma kilichomo ndani ya file, ila content zote zilizomo katika hiyo file zinachukuliwa kama ni statement moja. Na ukiangalia program zilizo nyingi zinahitaji kuweza kuread na kuweza kuchakata item moja moja ambazo zitakuwepo katika file. Kwa mfano hapa hatuna uwezo wa kuchukua hii string ya kwanza ama huu mstari wa kwanza, mfano hii John Locke, kwa kupitia hii method ya read. Kwa hapa kuna method nyingine ambayo itabidi tuweze kujifunza itakayotuwezesha sisi kuchukua item moja moja ambayo inapatikana katika faili yetu, kwa sababu hii method ya read inakwenda kuchukua content nzima iliyomo katika file na kuchukulia kama ni statement moja. So kwa mfano, chukulia kuna faili ambayo imekusanya series ya sales amount na unahitaji kutengeneza program ambayo ita calculate total ya amount zilizomo katika hiyo file. So program itasoma kila sales amount kutoka katika hiyo file na kuweza kuadd katika accumulator. Nadhani unakumbuka kitu hicho tulijifunza katika loop. Kwa hiyo kila item itakuwa inachukuliwa kutoka katika file, itajumlishwa itajumlishwa hadi kupatikana total. Sasa hapo lazima upate njia ya kuchukua item moja moja katika faili yako, na hii method ya read inakwenda kuchukua content as a statement moja tu. Kwa hiyo ni lazima hapo tujifunze hii method nyingine ambayo Python inatuwezesha kuweza kutumia inayoitwa readline, ambayo inakwenda ku read line moja kwenda nyingine katika file. Na line tunayoiongelea hapa ni line ya string ambayo huwa terminated na ile backslash n new line character. Sasa kitu hicho tutakuja kujifunza katika video inayofuata. Leo acha tuishie hapa. Tumeweza kujifunza hii method ya read na kuona jinsi ambavyo tunaweza kuread content zilizomo katika faili yetu. Katika video ambayo inafuata tutakuja kuona sasa namna gani ya kuread line moja kwenda nyingine, na hiyo method inaandikwaje ambayo inatumika kuweza kuread item moja kwenda nyingine, na vipi ambavyo zina display. So tutakuja kuona katika video inayofuata. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu. Una maoni, kuna sehemu hujanielewa vizuri, unaweza kuweka katika sehemu ya comment ya video hii na nikaweza kuyapitia. Vile vile usisahau kulike video hii, subscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, na ugonge alama kengele kuweza kupata notification pale tu ninapo upload video mpya. Mimi na wewe tukutane katika video ijayo.